Kabla hatujafahamu ukweli na undani wa mahusiano ya Baba Karobo na Mdoli, je, ni mume na mke? Kwanza unaikumbuka hii?
Licha ya kuigiza sisi tuna mahusiano kweli jamani. Huyu ni mke wangu kwenye maisha ya uhalisia, and my wife. Kwa hiyo tunawapenda sana. Najua mnapenda sana tunavyofanya kazi. Mimi nasemeni ni familia moja. Ni mke wangu kweli, sio utani.
Maana wanasumbua sana jamani. Nadhani mmeshapata majibu kwamba Mr. Tano ni mume wangu. Kwa hiyo mnavyoniulizaga yuko wapi, anakuaga kazini, maybe muda mwingine anakuwa location, mimi sipo, kwa hiyo ndio hivyo.
Mke wangu msimnyapie nyapie.
Hayo yanayosemwa na Mr. Tano pamoja na Semeni akiwa ni mke wake yaliibuka mara baada ya mashabiki kuona namna wanaigiza kwa series ya Love Me Again.
Unasemaje Mr. Tano?
Kama wewe na mwanao mtakuwa mna ajenda zenu nyuma ya pazia.
Haitoshi, kuna hii hapa.
Ila Najma kweli ana mimba?
Muulizeni mwenyewe.
Licha ya kuwa Cheusi alithibitisha mahusiano ya Chado Master na Najma.
Akawa ana mahusiano na Najma.
Yeah, hiyo true. Kwani yeye alisemaje?
Haikuishia hapo, akapenyeza taarifa za mimba ya Najma, akasema hii itakuwa ni mimba ya Chado.
Inawezekana kwamba ni mimba akawa ya mshikaji.
Inawezekana.
Leo hii Chado Master na Najma ni mume na mke na wana mtoto anaitwa Fiona. Nafikiri mifano hiyo inatosha kukupeleka kwenye kiini cha story kuhusu Baba Karobo na Mdoli. Perfect. Make sure una subscribe, like, then unafinya alama ya kengele kwa updates zaidi. I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Now let's go. Combination ya Mdoli na Baba Karobo katika kuigiza bado inawacha mashabiki vinywa wazi, wakihusianisha uigizaji wao huenda una mahusiano katikati yake.
Kimetokea nini?
Nikuulize wewe maana ndo nimekukuta naye.
Mimi? Unamaanisha nini?
Haya pia yaliongelewa kwa upande wa Kelvin na Loveness hapo zamani.
Zama penzi la Love na Kelvin hisi mpo kwenye mahusiano.
Nafikiri ni mambo yake private.
Je, upande wa Baba Karobo ni kweli kulingana mtazamo wa mashabiki kwamba ana mahusiano na Mdoli? Tumsikilize Mdoli akijibu kuwa yupo single.
Yuko kwenye mahusiano?
Hapana, bado, labda mpaka mwakani.
Sawa, if Mdoli yupo single, kuna ubaya Baba Karobo akamuoa? Hapa kuna jibu la ndio na hapana, na jibu la ndio linakataliwa na Baba Karobo.
Mdoli ni mke wangu kwenye binti yangu, na mke wangu kwa kumuoa anajua kazi yangu. Hakuna hitilafu yoyote.
Mbali na hilo, Baba Karobo anakiri kuwa yote wayasemayo mashabiki kumuhusu yeye na mahusiano na Mdoli si sahihi, ila wapo katika kutimiza majukumu yao katika tasnia ya uigizaji.
Hakuna hitilafu yoyote.
Ila kuna hili hapa, Baba Karobo anasema
mimi na Mdoli hatuna mahusiano yoyote.
Ikumbukwe Baba Karobo ana mke mmoja na watoto watatu.
Ni baba wa watoto watatu, nimeoa, nina mwanamke wangu tunapendana.
Je, ni upi mtazamo wako kupitia uigizaji wao? Wakioana kuna shida? Au tuache Baba Karobo au Baba Joan atunze ndoa yake na Mdoli abaki kuwa single mpaka atakapompata kufanana naye as mwakani? Nafikiri kuna kitu umekipata kwenye huu mtiririko wa jinsi ambavyo nimekupatia scenario. Sasa nikurudishe wewe mtazamaji kwenye jamii, haya mambo huwa yanakuwa na impact gani ambapo wasanii wanapokuwa wanakutana katika situation za uigizaji wao kuwa umematch, alafu baadaye wanajenga mahusiano, mwisho wa siku inakuwa ni kama yale ambayo imetokea kutokea, wanapeana mimba, wanakuwa na familia. Hili wewe unalionaje? Likipenya kwenye jamii lina mchango chanya au mchango hasi? I'm Timothy, Film and Series Analyzer. Make sure una subscribe, una like, then unafinya alama ya kengele kwa updates zaidi. Ciao.